59 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu utarukia hadi wa 19, lakini nitasoma kwa kurukaruka. Biblia inasema hivi, twende 1 2 3. Hakika mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ila anaweza. Mkono wa Bwana si mfupi, sikio la Bwana sio zito, ila kuna maovu yamezuia utendaji kazi wa mkono wa Mungu kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Maovu. Sasa jamani, kuna tofauti ya maovu na dhambi. Wazungu wanasema iniquity and rebellion. Kuna a big difference. Kuna tofauti kubwa kati ya uasi na uovu. Hilo nalo ni somo linajitegemea. Uovu unashughulikiwa kitofauti na uasi. Zote ni dhambi, lakini dhambi uasi na dhambi uovu zinashughulikiwa kitofauti, kwa sababu dhambi uasi na dhambi uovu zina utofauti. Iniquity and rebellion. Kwanza, uasi ni kitendo, uovu ni hali. Kwa hiyo ukisema baba nimekosa, ngoja kwanza nikuonyeshe mchoro huu ndio utanielewa. Angalia. Walimu kazi. Nimeikopa hii kutoka kwenye Yakobo, inasema Yakobo 1:15-16, tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, dhambi ikikomaa inazaa nini? Mauti. Hii nimeikopa kutoka Yakobo. Sasa ukisoma kwenye Warumi inasema, Warumi 5:12 inasema dhambi ilipoingia, tuanzie pale katikati, mauti ikaingia. Kwa hiyo mauti sasa ndio matatizo mengi huwa tunashughulika nayo kimaombi, yanaitwa mauti. Mauti ya biashara, mauti ya afya, afya inakufa tu. Mauti ya biashara, uchumi unakufa tu. Mauti ya mahusiano, mahusiano yanakufa tu. Mauti ya ajira, huwezi kukaa na ajira, unapotezaga tu. Kwa hiyo zile mauti ndio hali za uharibifu tunazozikimbizaga kwenye maombezi. Lakini tunaambiwa usitumie nguvu nyingi na mauti. Mauti ni mgeni, mwenyeji wake anaitwa nani? Dhambi. Dhambi ilipoingia ndio mauti ikaingia. Sasa ile dhambi inayotajwa pale ni kitendo, tuseme wote kitendo cha uasi. Angalia ubao. Kwa hiyo ile dhambi ya katikati pale, tuseme wote kitendo. Lakini ile mauti tunayopambana nayo sio kitendo, ni hali mbaya ya uharibifu iliyoletelezwa na kitendo. Tunaweza tukaita pia uovu, maana uovu ni ubaya. Lakini ule ni ubaya labda uko kwenye mwili, ubaya uko kwenye uchumi, ubaya uko kwenye mahusiano, ubaya uko kwenye ardhi. Naitwa mauti, uharibifu. Ni hali. Unaona hapa nimeweka neno hali kuonyesha hiyo ya juu ni hali, sio kitendo. Lakini ni hali mbaya iliyoletelezwa na kitendo. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kabla kitendo hakijafanyika, pia kulikuwa na maandalizi, kulikuwa na hali mbaya kwenye moyo. Kwenye Yakobo ameita tamaa.
Lakini hapa nimeandika neno hasira kwa mfano wa Kaini. Kaini alipoua, tuseme wote kitendo. Kabla ya kuua, moyo ulikuwa una maandalizi. Kulikuwa na hasira juu ya Abel, kulikuwa na chuki juu ya Abel, kulikuwa na wivu juu ya Abel. Chuki sio kitendo, ni nini? Ni hali. Hasira sio kitendo, ni nini? Ni hali. Wivu sio kitendo, ni nini? Ni hali mbaya kwenye moyo, ni uovu. Kwa hiyo uovu mara nyingi, japo tumezoea interchangeably kuyatumia haya maneno amefanya uovu, lakini in the real sense huwezi fanya uovu, ila tumezoea kusema hivi. Ila katika usanifu huwezi kufanya uovu. Uovu ni hali. Labda useme amekuwa na uovu, hapo utakuwa sanifu. Amekuwa na hasira, amekuwa na tamaa, amekuwa na chuki, amekuwa na wivu. Hiyo ndio perfect. Lakini tumezoea kusema anafanya uovu. Hata kuna maeneo mengi kwenye maandiko amesema ametenda uovu, lakini in the real Swahili sense huwezi tenda uovu, kwa sababu uovu sio kitendo, uovu ni hali. Sasa kabla ya kitendo, uovu hutangulia. Kwa hiyo kuna uovu unaoleta kitendo, na kitendo kikifanyika kama mauaji au zinaa kinaleta ubaya mwingine. Sasa ukitubu dhambi, wengi tunatubia kitendo. Baba nisamee, nimezini. Baba nisamee, nimeiba, nimedanganya. Baba nisamee, nimetukana, nimesema uongo, nimeabudu sanamu. Tunatubia kitendo afu tunamaliza. Na wengi hatujui kwenda kwenye mizizi iliyoleteleza kitendo. Nikiongea kwa lugha ya mti, uharibifu ni matunda, kitendo ni tawi, uovu ni shina. Sasa wengi tunajua kukata tawi, na kukata tawi huwa ni kazi rahisi sana kuliko kung'oa nini? Kisiki. Ndio maana unaona dhambi ya kutengeneza ndama, Musa alitubia siku mbili tu, Mungu akasema nimesamehe. Lakini baada ya kuteremka na kuadhibu, Musa akasema ninarudi juu. Akarudi juu siku 40 kushughulika na kisiki kilichosababisha wakatengeneza ndama. Kitu gani kimesababisha watengeneze ndama waseme huyu ni Mungu wetu? Watu walioona mkono wa Mungu Misri, watu walioona maji yamesimama futi 120 kwenda juu, ukuta wa maji, violation of Archimedes principle, watu wameona. Wanafikaje mahali pa kusema hatumtaki Mungu? Musa na Mungu wake. Musa si ameondoka, na Mungu wake aende. Kama Musa ameondoka, si Mungu atatupa Musa mwingine? Kwa nini mnamtupa na Mungu wake maana Musa hayupo? Ina maana mlikuwa mmemchoka Mungu wake siku nyingi, ila mlikuwa mnamwonea aibu Musa. Kama ile ya Baba wa Taifa. Mnakumbuka ile ya Baba wa Taifa? Si huwa inarudiwa kwenye redio? Au hamsikilizi Radio Tanzania nyie? Wanarudia ile hotuba, Nyerere anasema hivi: nilipong'atuka tu likatamkwa azimio jingine, sijui ilikuwa la Zanzibar lile. Nyerere akasema nilipolisikia la Zanzibar nikajua la Arusha limeondoka. Baba Taifa ndio kaongea mwenyewe, msiniangalie hivyo. Basi turudi kwenye somo letu. Kwa nini mnamtupa Mungu wa Musa? Kwa sababu Musa hayupo. Si Mungu atatupa Musa mwingine? Kwa hiyo Musa alijua kwenye mioyo yao kulikuwa na kumkinai Mungu wangu, Mungu wao. Sasa hiyo ndio nitaifuata kwenye toba ya pili. Kwa hiyo toba ya kwanza, Biblia inasema katika maombi ya kwanza ya siku 40, Musa hakwenda kutubu, alienda kupokea mbao, alienda kupokea maagizo siku 40. Mwisho wa zile 40 ndio Mungu akasema teremka, watu wako wamejichafua. Tuseme wote mwisho. Mwisho wa zile 40. Kwa hiyo labda ilikuwa siku ya 38, 39 ndio Mungu akasema tu stopishe kikao, teremka, watu wako wamejichafua. Musa akasema sishuki na kujua, nitakuta wanaiva tu kule, umewakaanga kwa moto.
Mungu akasema na kweli ungeteremka ungekuta mishikaki inaiva. Hawa watu wana shingo ngumu, wameshakupa pressure mara ngapi, wamekuinulia mawe wa kudunde, nimekuokoa. Musa, tu wafutilie mbali hawa, tuanze upya, tuanze na wewe, taifa jipya na wewe lenye nguvu zaidi. Musa akasema no, mkumbuke Ibrahim rafiki yako, ulimwahidi. Wewe ni Mungu shikaye maagano. Baada ya siku mbili tu Mungu akasema okay, yaishe, nimesamehe. Toba ya kitendo cha kutengeneza damu, it took only 2 or 3 days. Siku mbili au tatu tu Musa alikuwa amekata lile tawi. Lakini alipowatubisha kule chini na kuambia mmefanya dhambi kubwa, walipotubu akasema jiosheni, jitakaseni, mimi narudi juu, naenda tena kuongea na Mungu, naenda tena kutubu dhambi yenu. Na akakaa kule siku 40. Kwa hiyo kukata tawi ilichukua siku 2-3, kung'oa kisiki ilichukua siku 40. Kutubia uasi na kutubia uovu zina mchakato tofauti, kwa sababu ni dhambi zisizofanana vile vile. Sasa ukitubia kitendo, usijue namna ya kutubia uovu ulioleteza kitendo, huwezi kumbandua mauti, maana bado akitazama huku chini ana haki ya kisheria. Dhambi haijaishilizwa. Umefanya toba lakini hujafundishwa kufanya toba vizuri, na kwa sababu hujamaliza toba ipasavyo, unakosa ushindi uliotakiwa kuupata mahakamani. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Ndio hicho sasa Yesu anasema kwenye Luka sura ya 11. Anasema hivi, soma bwana, Luka 11:21, 22. Anasema mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama. Huyo anayeongelewa hapo ni shetani mwenye nguvu. Nyumba yake ni himaya, territory, could be family, could be ukoo, could be eneo. Alafu Yesu anasema lakini atakapokuja mwenye nguvu kuliko yeye, stronger than the strong man, mwenye nguvu kuliko, ndipo huyo mwenye nguvu kuliko ataweza kumnyang'anya huyo mwenye nguvu. Kumnyang'anya nini? Silaha zake anazozitegemea. Tuseme wote anazozitegemea. Sema tena, anazozitegemea. Alafu anamalizia anasema, na ndipo atakapoweza kuyagawanya mateka yake. Kwa hiyo unaweza usiishi maisha ushindi ingawa ni mtu wa toba, kwa sababu unajua kutubu kwa sehemu, hujui kutubu kikamilifu. Sasa ukienda mahakamani, kama dhambi kitendo imesamehewa, lakini dhambi uovu bado ipo, huwezi shinda hiyo kesi. Mshtaki wako anakuwa na nguvu juu yako kila siku. Tuseme wote, mshtaki wetu. Sema tena, mshtaki wetu anayetushtaki usiku na mchana. Kama huna habari, usiku ulishashtakiwa palipokucha, na hivi tunavyoenda jioni, mchana huu pia ushashtakiwa tena. Tunashtakiwa usiku na mchana kwenye makosa yetu. Kwa hiyo lazima ujue kutumia damu ya Yesu usiku na mchana. Sasa kuna maarifa ya kutumia damu ya Yesu. Natamani ningekuwa na muda ningekufundisha namna ya kutumia damu ya Yesu, lakini kesho nitakugawia hii karatasi, kila mtu atapewa hii hapa. Inafundisha makosa makubwa matatu waombaji tunayafanya katika matumizi ya damu ya Yesu. Na tunakosa ushindi si kwa sababu damu ya Yesu ni dhaifu, tunakosa ushindi kwa sababu hatujui kutumia damu ya Yesu ipasavyo dhidi ya mshtaki wetu. Kwa hiyo kuna maagano hayajaweza kuvunjika kwa sababu ya muombaji.